Yake alikuwa na taarifa kwamba nchi imeanza kuzalisha, nchi imeanza kuzaa, nchi imeanza kutoa mema. Kwa hiyo unapokamata hilo jani, maana yake unaanza kutabiri mema yatakwenda kuzaliwa, mema ya nyumba yako yatazaliwa, mema ya biashara yako yatazaliwa, mema ya watoto wako yatazaliwa, mema kazini kwako yatazaliwa. Kwake yeye aaminie yote yanawezekana. Tunafanya hili zoezi kwa imani. Najaribu kueleza ili walokole wasichanganyikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule nabii alipotaka kuibua shoka lililozama, hakuchukua shoka, alichukua kijiti. Alipochukua kijiti akakirusha mahali shoka limezama. Baraka zako zimezamia wapi? Kwenye ardhi. Mema yako yamepotelea wapi? Kwenye nchi. Biblia inasema mtakula mema ya nchi, sio ya mbinguni. Ingekuwa ni mbinguni, basi tungekamata mawingu, lakini mema yako yako kwenye nchi. Kwa hiyo tumekamata ardhi iliyo na mmea. Maana yake ardhi itazaa matunda, itatoa mazao, itatoa mizeituni, itazaa matunda ambayo yataleta mema kwako. Somebody say amen. Watu wa Mungu, mnanielewa? Hebu shika kwa mkono wako wa kuume. Sema maneno haya imani kubwa. Sema kwa jina la Yesu. Kelele kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kwa jina la Yesu. Kwa mfano wa mmea huyu, ninaunganisha na upako wa kuibuka, kama ambavyo huu mmea uliibuka kutoka ardhini, uliibuka kutoka mafichoni, uliibuka kutoka pasipoonekana, ndivyo ambavyo kwenye hii madhabahu ninatangaza uchumi wangu kuibuka, uzao wangu kuibuka, fedha yangu kuibuka, kazi yangu kuibuka, kibali changu kuibuka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema uzao uibuke kwa jina la Yesu. Sema nyota yangu iibuke kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyokuwa imeficha nyota yangu, kama mmea huu ulivyoibuka toka ardhini, nyota yangu iibuke sasa, afya yangu iibuke sasa, uzao wangu uibuke sasa, fedha yangu iibuke sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huduma yangu ibuke sasa, wokovu wangu uibuke sasa, kwa jina la Yesu. Yafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Nisikilize wakati umeendelea kushikilia hiyo. Musa akasema, akainua fimbo yake juu, akaliita jina la Bwana majeshi. Njia ikafunguka mbele. Mahali palikuwa hapana njia, njia ikatokea mwanangu. Wakati hapa tunaibua, ninaona nyota za watu zinaanza kuibuka. Ninaona afya za watu zinaanza kuibuka. Ninaona vibali vya watu vinaanza kuibuka. Wewe kamata sana huo ujani na utashangaa mambo ambayo Mungu anaanza kuyafanya sasa hivi hapa. Ninasema wakati Musa ameinua ile fimbo, njia ikaonekana mbele. Wakati Daudi akainua lile jiwe alilonalo, Goliath akaanguka mbele. Wakati unainua mfano wa jani kwa kuelewa kwenye ufahamu kwamba unaenda kuibuka, maana yake uzao wa mtu unaibuka, maana yake biashara ya mtu inaibuka, maana yake tumbo la mtu linaibuka. Aliyeambiwa hazai, aliyeambiwa ni tasa, aliyeambiwa hawezi, nasema biashara ya mtu inaibuka sasa hivi hapa. Sema afya yangu inaibuka kwa jina la Yesu. Kama mmea ulivyotoka kwenye ardhi, kama mbegu ilivyotoka kwenye ardhi, leo natoka, naibuka kwa jina la Yesu.
Ardhi leo toka naibuka jina la Yesu.
Mahali nimezama, naibuka.
Mahali nimezama naibuka.
Afya Inaibuka. Kibali
Kibali changu kinaibuka jina la Yesu.
kinaibuka kwa jina la Yesu. Kuna kazi ibuka sasa hivi. Kazi inaibuka, kazi inaibuka, biashara inaibuka. Msingi kamata kwa nguvu wa mmea. Nguvu ya Mungu utaona ina operate kwenye huo mkono. Wengine wataona kama wanapigwa ganzi. Don't worry, don't worry. Usiogope. Leo natangaza kuibuka. Walisema hamtaweza, walisema eti umeshindwa, walisema eti umekwama, walisema haiwezekani. Ninatangaza inaibuka. Ewe pepo, umeona mtu huyu aliyejitabilia mwenyewe kwa maisha yake kwamba yeye si mtu wa chini tena. Kama mbegu ilivyotoka na ndivyo biashara inavyotoka, kama mbegu ilivyotoka na ndivyo mema yanavyotoka, kama mbegu ilivyotoka na ndivyo afya inatoka. Saa hii mapepo sikia, huyu mtu anatoka, uzao wake unatoka, tumbo lake linabeba watoto katika jina la Yesu aliye hai. Hawataumwa vichumi, hawataitwa wenye laana, hawataitwa walioachwa, maana wanazaa matunda, maana wanaenda kuongezeka. Natangaza neema ya kuongezeka kwa njia ya unabii huu. Tunaibua leo, ninaibua sasa, ninaibua sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwe ni nyota inaibuka sasa, iwe ni kibali kinaibuka sasa katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Nasema tunaibua nyota iliyozikwa, nasema tunaibua afya, tunaibua leo kibali, tunaibua leo fedha. Inua sana mikono yako juu, kamata sana kwa nguvu, nyamaza kimya, tayari vitu vinatokea. Thank you Lord God, I praise you Lord, we praise you. Hakuna jini ataendelea kushikilia. Ameona tendo linalofanyika, wameona muujiza unaotokea, wao wanaoshuhudia sasa. Ni muujiza huyu mtu anainuka, ni muujiza huyu mtu anapona leo, ni muujiza kifua kinaachiwa, ni muujiza miguu inaachiwa, ni muujiza sasa hivi tunavyozungumza, huo muujiza unatokea, huo muujiza unatokea. Hayo mapepo yanamwachia, hayo majini yanamwachia, ndo hayo yanatoka, ndo hayo yanatoka, hayo sasa ndo yanafunga safari, ndo hayo yanatoka. Hayo majini naona sasa yanakimbia, maana wamejua kinachoendelea. Hayo ndo hayo yanakimbia, ndo hayo yanakimbia, ndo hayo yanakimbia, ndo hayo yanakimbia. Waliweka kichomi, ndo hayo yanakimbia. Rapasaka, nasema sahihi, wanafungasha vilago, wao wanakimbia, hao wanakimbia, hao wanakimbia kama kunguru walivyotoka, na ndivyo wanatoka leo, ndivyo wanavyotoka leo. Walioweka kichomi ndani yako ndivyo wanavyotoka leo, walioweka utasa ndani yako ndivyo wanavyotoka sahihi. Rapakasaka, saidia huyo, saidia huyo, saidia tayari. Naona malaika wameshuka, wanafanya vitu vizito hapa. Rapasaka rabababa, nasema ndo tayari, ndo hiyo imezaliwa, muujiza ndo umezaliwa. Ndio, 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 liwe ni jina lilikamatwa, liwe ni kibali kule nyuma, saidia haraka haraka, hiyo nguvu imeachiliwa. Rabababababababa, sando hii, sando hii, sando hii, sando hii, hawatakamata, hawatakamata. Faraja naachiliwa, faraja naachiliwa. Yeye ni mali ya Yesu, yeye ni mali ya Kristo. Nasema leo hii kwa unabii huo aliyouamini mwanamke huyo, leo wanaachilia, ndo hao hao wanaachilia, hao wanaachilia, hao wanaachilia, wanamwachilia huyo mama, wanaachilia nyota, wanaachilia uzao, wanaachilia biashara, wanaachilia miguu. Hakuna kisukari tena kuanzia saa hii, ndio hiyo inaachilia leo, wanaachilia kwa moto wa Yesu. Saa hii wanaachilia kwa moto wa Yesu. Sema mimi mwenyewe ninapokea leo neno la kinabii, napokea leo, napokea leo neno la kinabii.
Mimi mwenyewe
Kuanzia saa hii maisha yangu yanaibuka, yanaibuka kama Lazaro alivyoibuka toka kaburini. Afya yangu inaibuka, kibali changu kinaibuka, uchumi wangu unaibuka kwa jina la Yesu. Ninaibua kibali changu, ninaibua neema yangu, naibua, naibua, naibua. Rabaseketele baba, saidia watu haraka haraka, naona vibali vinaibuka. Repe Kaeni na wenye watoto, muwe makini na wenye watoto. Ramaseketele baba, ona hiyo ajabu, ona hiyo inatokea leo, inatokea leo, inatokea. Ndio watoto wanaachiliwa, uzao unaachiliwa, familia zinaachiliwa. Ndio hiyo inaibuliwa, hiyo inaibuliwa, hiyo inaibuliwa. Mandara baba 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 yeketere basaka riba baba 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 yendele baba baba rima mama baba raba baba baba. Hakuna majini yatasalia leo. Tunaibua leo, ninaibua kwa neema ya kinabii leo, tunaibua kwa neema ya kinabii. Ndio hiyo, hiyo inaibuka, hiyo inaibuka. Afya ya moto leo inaibuka, tumbo la moto leo linaibuka. Marabo sekete repekeseke, weka mata sana jani. Malaika naona wamepita hapa, wanapiga muhuri. Neno la kinabii linaanza kutokea, watu wanaibuka, nyota zinaibuka, vibali vinaibuka. Ndio hiyo, hiyo inatokea, hiyo na wewe inatokea, ndio hiyo inatokea, hiyo inatokea sasa hivi. Majini naona yanakimbia, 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 yanaachilia kibali cha moto, yanaachilia biashara ya moto, ndio hiyo yanaachia moto wa Yesu, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto ndio huo kwa jina la Yesu, moto ndio huo kwa jina la Yesu, ndio huo moto huo umeachiliwa, huo umeachiliwa, huo umeachiliwa, ndio hiyo nafsi inaachiliwa, huo moto umeachiliwa, huo moto umeachiliwa, rabababababa, kibali kinaachiliwa, kibali kinaachiliwa, rebebebebeba, mauti inakimbia, mauti inakimbia, rabasakata yeketere baba rababababa, ndio hiyo inatokea. Mwingine inua tu jani lako juu, nasema kwa unabii huo hakuna itakalosalia, hakuna itasalia. Kamata kwa nguvu hilo jani. Oh, neema ya kinabii naona inaibua, saa ya kuibuka, saa ya kuibuliwa. Mandorobo seketeri repepe sakata, katika jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu, kama huu mmea ulivyoota kutoka ardhini.